Kimsingi mi naitwa Hamza Hassan Juma, ni mwenyekiti wa kamati ya mawasiliano na majenzi ya Baraza la Wawakilishi. Kimsingi sisi kwa upande wetu kwanza tunashukuru kwamba baada ya muda mrefu suala hili la masuala ya mafuta na gesi limekuwa likiongelewa sana. Utafiti umefanywa huko nyuma, lakini kwa bahati mbaya Zanzibar tulikuwa hatuna ile mamlaka ya moja kwa moja ya kuweza kusimamia sisi wenyewe. Lakini tunashukuru baada ya kuletwa ule mswada pale barazani, tukaujadili, tukaangalia changamoto zake na tukahakikisha kwamba wananchi kila lile ambalo linahitaji kufaidika wao wataweza kufaidika. Kwa sheria ile kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeipitisha, na Mheshimiwa Rais pia alitualika katika utiaji wa saini, na leo tunashuhudia kwa kweli uzinduzi wa hii ndege kwa ajili ya kufanya huo utafiti. Kwa nadhani hiyo miezi miwili ambao waliosema wataweza kufanya utafiti, na kama walivyosema kama hali ya hewa itakuwa ni nzuri, basi haitozidi miezi mitatu. Kwa hiyo tunategemea ile taarifa ya awali itaweza kupatikana, alafu sasa uende ule utafiti wa kina ambao utachukua hiyo miaka miwili. Kwa naamini hapa ndani ya miaka mitatu inayokuja basi tutaanza kujua nini na nini kipo na nini ambacho kitafanyika kwa upande wa Zanzibar.
Lakini kama wajumbe wa Baraza la Wawakilishi ambao mtakuwa mkisimamia hili suala la pale barazani la hoja zile za kwamba mafuta na gesi Zanzibar kuonyesha kwamba inachimbwa, hili ni faraja vipi kwamba wananchi wa Zanzibar wameamua kuona kwamba ni suala la muhimu, unahisi kwamba kinachofanyika kwa sababu ya suala hili lilifanyika kwa zaidi?
Kimsingi muungano wetu sisi tunasema uko unique, na unique ni kitu ambacho kuna mambo mengine yanaonekana straight, lakini kuna mambo mengine kidogo lazima kuna njia tofauti tofauti, na mambo mengi ndio tunavyoendesha muungano wetu. Unaweza ukayakuta kuna mambo yamo ndani ya katiba ni mambo ya muungano, lakini katika utekelezaji wake kila mmoja anafanya la kwake. Mfano kama TRA. TRA ni ya muungano, lakini mapato yanakusanywa Zanzibar yanatumika Zanzibar, na mapato yanakusanywa Jamhuri ya Muungano yanatumika Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo na sheria ambayo iliyopitishwa na Bunge na sisi ikatupa nafasi ya kutunga sheria yetu haina tofauti na ile ya TRA, kwamba tumepitisha sheria ingawa bado kwenye katiba ya Muungano swala la mafuta halijafutwa, lakini katika utekelezaji kwa mujibu wa sheria za mabunge yote mawili, Jamhuri ya Muungano na ile ya Zanzibar, sasa hivi tunaweza tukafanya sisi wenyewe, na kama mfano ambao tuliouona leo. Kwa hiyo kimsingi mimi niwape matumaini makubwa wananchi wa Zanzibar. Mimi siwavunji moyo. Mimi nawapa matumaini makubwa kwa sababu kampuni ya RAKGES kabla ili swala halijachukuliwa na Zanzibar mwaka 97, ina maana wao walinunua hisa kutoka kampuni ya Atrium ya Canada. Sasa angalia tokea mwaka 97 mpaka hii leo bado wanaendelea kung'ang'ania kuweza kushughulikia masuala ya mafuta na gesi Zanzibar. Je, kama ingelikuwa hakuna hichi kitu wangelichukua muda wote huu? Na kwa sababu ukiangalia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haitotumia hata shilingi moja, kila kitu watafanya wao. Sasa ni tuone, na hawa RAKGES ni watu au ni kampuni ambayo sio kama labda mpya, ni kampuni ambayo tayari inafanya kazi sehemu tofauti tofauti duniani. Kwa hiyo wameshaona kwamba kuna matumaini zaidi ya 80% ya hii rasilimali ipo, na ndio maana mpaka leo wakaamua kung'ang'ania. Na kwa bahati nzuri serikali kutokana na ule jitihada yao na uwezo wao, lakini na imani yao kwa Zanzibar, na ndio maana wakawapa priority ambao wao ndio tutakao anza nao. Tunaamini baada ya huu utafiti, kwa sababu huu utafiti baada ya kufanyika utakuwa sio wa kampuni ya RAKGES, utakuwa ni mali ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Wao kazi yao kutafiti, lakini zile data zote zitahifadhiwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na mtu mwingine yote akitaka zile data serikali ndio itamuuzia huyo kampuni nyingine. Kwa hiyo hii ni neema kwa Zanzibar. Yaani hapa kitu hichi kilikuwa hakimo ndani ya bajeti yetu, swala la utafiti, lakini tayari kuna fedha nyingi zitatumika kwa ajili ya utafiti. Ina maana kuna jambo linafanyika nje ya bajeti ya Zanzibar. Kwa hiyo hii peke yake ni mwanzo mzuri kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini vile vile kwa wananchi wa Zanzibar. Kibainika kwamba gesi na mafuta au gesi au mafuta peke yake yapo, ina maana yale mapato yote yatahifadhiwa katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Na matumizi yake na utaratibu wake, kuna sheria nyingine itakuja barazani, kwa sababu ile sheria tulioiunda ni ya kuweka mamlaka, kuweka zile taasisi ili hii kazi ifanyike. Lakini baada ya ile sasa kuna sheria nyingine itakuja ya utawala wa fedha za mafuta, kwa sababu katika kitu ambacho duniani kinasumbua sana watu, mapato ya mafuta yanatumika vipi? Ukiangalia wenzetu hata Nigeria, mafuta wanayo muda mrefu, lakini katika nchi ambayo ina umaskini wa kutupwa ni Nigeria. Kwa hiyo sisi inategemea sheria itakayoletwa barazani, tutaweza kuelekeza vipi fedha za mafuta zitumike katika misingi gani na misingi gani na misingi gani, isije ikatokezea kama zilivyo baadhi ya nchi kwamba uchumi wa mafuta upo, lakini unaokuta kwamba mtu ambaye yuko madarakani pamoja na familia yake ndio wanaokushanywa akahodhi yale mapato ya mafuta, kitu ambacho sisi hatutoweza kufanya makosa kama hayo. Kwa hiyo hiyo sheria itakayoletwa barazani katika sheria ya utawala wa fedha, nafikiri tulipokuwa tukipitisha sheria ile tulizungumza sana, tukaiambia serikali tunapitisha sheria, lakini bado kuna jambo halijakuwa tayari. Kwa hiyo tunaamini serikali si muda mrefu wataleta ile sheria ya utawala, kwa sababu hii kazi inofanyika pia kuna fedha serikali itapata. Serikali inapoingia mkataba na kampuni yoyote, tayari katika ile MOU serikali inaanza kupata fedha. Kwa hiyo from day one ile fedha lazima ijulikane inakwenda wapi, kwa matumizi gani, na sisi kama wajumbe wa Baraza la Wawakilishi tunaisimamia vipi ili tuhakikishe kwamba wananchi wa Zanzibar wanafaidika na neema hii.